Karibuni tena, wewe kama uko mpya hapa karibu, kama uko zamani karibu pia usisahau kusubscribe. Na leo tunakuja kupamba hii nyumba, kuweka vibe ya Christmas, ya sababu leo tarehe 30 lakini kesho ni tarehe 1, kwa hiyo video itatoka kesho, lakini tunapamba leo. Kwa hiyo ngoja tupambe pambe kidogo kama unavyoona. Na hili tunaua. Unaona hili ua ni linaitwa ni nyota star. Na ya ni ua la Christmas, na kama mnavyoona nimenunua mito na ni vya kupamba, lakini nilikuwa na mti hapa nyumbani, lakini huo mti nikaja kugundua kwamba hauna kitu cha kushikia chini. Kwa hiyo tutaangalia kama utakuwa unahitajika mti au uhitajiki, kwa sababu hapa nina maua yangu mengi kama mnavyoona, tunaweza tukapamba haya maua vizuri na kila kitu kawa vizuri. Kwa hiyo ngoja tupambe tuje tuone itakavyokuwa. Na hapa nimesha anza kama mnavyoona. Hivi ni nani vya kunywea kama soda, juisi, nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ngoja niweke hapa simu chini, afu tuone kama mnaweza mkaniona hapo. Afu nianze kupanga vizuri, okay? Kwa hiyo tunatoa hii mito ya zamani. Hii mito ya zamani haihitajiki hii. Weka kule. Tupilie mbali, sukuma ndani vyote. Na hapa tutoe hivi vyote kwanza, tutoe vya zamani vyote, tunatoa vyote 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 kule, tunakuja kuweka vipya, okay? Kwa hiyo ngoja kwanza tuchukue hapo mito yetu na nini. Naomba mniambie nyie mnapambaje nyumbani kwenu? Au hamna mkasi, lakini ni mkasi ninao lakini tabu. Okay, kwa hiyo tunaanza. Ngoja tuone. Tutoe hivi huko chini. Sababu Christmas tu ni siku, fikiria Christmas ni siku ni ngapi? Ni mwezi mmoja tu, lakini watu na makeke. Lakini Yesu amezaliwa, kwa hiyo tunapaswa tupambe, tufurahi nini, si unajua tena. Yeah. So weka hiyo huko na hii inakuja kuweka upande mwingine. Hivyo, halafu kwa hiyo mniambie hivi rangi, nataka hii rangi hii hapa iwe ndo iwe hapo hivyo, kama si mnaona vizuri. Mnaona vizuri? Okay, kama hivyo hii rangi, halafu tufuatie na rangi ya, tufuatie na rangi gani? Tufuatilie na rangi ya hii hapo au nyeupe hivyo. Hivyo, alafu hivi, alafu hivi. Okay? Au okay, tutaona baadaye. Oh. Vitabu ni shida tupu. Hebu niambieni kwanza na gani nifuate. Hivi ni vizuri au tuchukue hii kwanza hivyo, alafu hii, alafu hii. Yeah. Na nimeshaweka na nini naitwa hii nini nyota pia kama mnavyoona inaonyesha kwamba Yesu amekuja, atakuja kuzaliwa humu. Yeah, okay. Kwa hiyo nikimaliza naweka sehemu nyingine pia upande mwingine. Ngoja tuweke hapa simu ituonekane vizuri. Upande mwingine, ngoja niweke upande mwingine afu nitakuonyesha jinsi ilivyo.
Mito yangu tayari nimeshaipamba vizuri, na hapo juu tuna nyota yetu, na hapa tuna hii na nini ya nimewekea hivi ya ili kupa rangi nyingine, na hii hivi maua maua hivi ni natoa harufu nzuri pia ya na hivyo. Na hapa tuna kama nilivyoonyesha nilivyopamba ni rahisi, sio kwamba oh sijui nimeweka mti wangu umeharibika, kwa hiyo lazima niende kutafuta mti, lakini siwezi kutafuta mti sasa hivi. Kwa hiyo nitapaswa nionyeshe hii video hivi hivi, nikipata mti nitawaonyesheni. Yeah, kama mnavyoona hivyo, tala tala tala. Yeah, rahisi sana, sio kama nime nanili, hapana, hivyo tu. Yeah. Na
Kwa hiyo kama mnavyoona ndivyo hivyo nilivyofanya, na sitaongeza vitu vingi, labda nitanunua mti, labda tena ninunue mti, lakini sitaongeza vitu vingi. Na unaweza kusema wewe wakati wa sikukuu wewe unafanya vitu gani au familia yenu mnafanyaje? Mimi zamani nilikuwa nakumbuka kwamba cha kwanza kwenda kanisani, Cha pili kuvaa nguo mpya. Cha tatu kwenda kama kwa jirani kuangalia TV, kwa sababu sisi, mimi natokea Karagwe, Bukoba kule mkoa wa Kagera. Sio kila mtu kule kijijini alikuwa na TV au ana umeme. Kwa hiyo yule mtu ambaye ana umeme au ana TV anaenda kuonyesha video. Unakuta watoto hapo mmejipanga, watoto full Bukoba mmejipanga, nyote mnaenda kuangalia. Yeah, na wakati huo kulikuwa ni hizi video za Saida, ogambire kuntwara waitu maka dogo ogambire kuntwara. Hizo ndio kwa video za Saida tulikuwa tunaangalia zamani. Na ya, ilikuwa ni, yani ni vizuri sikukuu, lakini siku hizi sikukuu hata saa nyingine ikifika hata mtu hauna muda au hujisikii, yani ile kuunganika nyote familia, kula chakula kimoja, kula pilau, kula nini, ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama kuna vitu huwa mnafanyaga, unaweza kucomment hapo chini au unaweza ukasema. Ya, na tunaona kwenye video nyingine. Usahau kulike video, usahau kusubscribe. Ya, tunaona kwenye video nyingine. Bye.